Mafundi hamna misumari.
Hivi inatetemeka hivi hivi. Huyu Samia anatutaka nini Watanzania? Hivi CCM mnatutafuta nini Watanzania jamani eh? Hivi kweli katuma majangili kwenda kuzingira kanisa la Gwajima eh? Unajua, I'm still trying to process this. Alafu I say huyu mama hivi, mnajua inabidi Watanzania mwache kumchekea mama. Mmekinoti hiki kitu sasa hivi kwamba watu machawa wa rais au watu wa huko CCM sasa hivi wanajaribisha kutwist this whole thing kwamba yani watu wanamsema yule mama kwa sababu ni Muislamu, kwa sababu ya dini. Wanajaribu sasa hivi kubadili ishu iwe ishu ya dini ili watugawe. Hapana, hii sio ishu ya dini. Kina Mange ni Waislamu sisi, hii ishu sio ya dini. Kwenye hii ishu ya kudai haki tunaungana Wakristo na Waislamu. Tanzania haina udini, haijawahi kuwa na udini. Tanzania haijawahi kuwa na ukabila. Hapa tumeungana watu wote. Yaani nyinyi kinachowafanya sijui mnaona hivyo ni kwa sababu tu sisi Waislamu tuna bahati mbaya kwamba sisi viongozi wetu wote wana matatizo haya mawili, njaa na hawajasoma. Mashehe wote njaa na shule hawajaenda. Yaani sisi kinachotuponza ni kwamba hakuna sadaka msikitini tukitoa sadaka shilingi 100. Kwa hiyo wale mashehe wetu nyie mnawapata kwa sinia la ubwabwa tu, mkiwawekea tu sinia la ubwabwa na tende mmewapata. Kule kwa wenzetu wa Kristo hamuwapati kwa sababu wako vizuri, alafu kule kwa Wakristo wote wamesoma ma PhD, ma masters, manini, hamuwadanganyi. Kwa hiyo msijaribu kutwist hii eti kwa sababu mmewapata viongozi wetu sisi Waislamu, kwa sababu wana njaa zao mmewapata, ndio mseme eti hii watu hawamkubali yule kimama kwa sababu ya dini. Hakuna, sio dini, sio nini. Hatumtaki kwa sababu anatunyima haki.
Alaikum, ndugu zangu Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo, hili sakata la Gwajima linaloendelea sasa hivi, ndugu zangu, msije mkalichukulia masihala au mkalichukulia ni swala labda la mitandaoni au ni swala la kutengeneza content. Hapana. Sijamaanisha kwamba Gwajima anafanya vibaya, anavyoongea au vitu vinavyoendelea haviko sawa. Kwa upande wangu mimi nilichofikiria, kama sasa hivi nilivyosikia kwamba Gwajima kanisa lake limefungiwa na waumini wake baadhi wamekamatwa na kanisa lake wanalijadili kwamba walichunguze makanisa mengine, natakiwa sio kila kanisa huwa liwe linapewa kibali. Jamani, jamani, narudia, jamani, serikali popote mlipo, tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu. Sisi ndio tunawalipa mishahara, Sisi ndo tunahangaika huku mtaani, barabarani, kutafuta pesa, kulipa kodi, eh? Wabunge, mawaziri ambao mko bungeni, nyinyi kazi yenu ni ndio hapana, eh? Sisi ndio tunawawekea mafuta kwenye magari yenu, sisi ndio tunawalipia kodi kwenye nyumba zenu, sisi ndio tunawasha taa kwenye nyumba zenu, sisi ndio tunawafanya watoto wenu waende shule nzuri, waende maholiday, wavae madhahabu, wale chakula kizuri, waende hospitali nzuri. Kwa hiyo tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu, mapolisi, wabunge. Sana sana nataka nizungumzie hili swala, sitaki kuzunguka sana. Hili swala la kwenda kufungia kanisa la Gwajima, jamani, mnaleta uchochezi mbaya. Msituletee vita ya udini, eh? Mambo ya serikalini yabaki serikalini. Mkitaka mfungie asiingie bungeni, mfungieni, kuliko kwenda kufunga kanisa. Watu wanaabudu pale, watu wana imani zao, watu wana magonjwa, wanausumbuliwa na vitu mbalimbali. Kwa imani yao inawatuma, nikienda kanisani nitaenda kuponywa. Sasa nyinyi mkifunga hilo kanisa, mmefunga hilo kanisa kwa sasa, na waumini, baadhi ya waumini mmewakamata, mnataka jamii ya Kikristo ilahamkaje? Mnataka sasa mtuletee vita, na mkizingatia sasa hivi, rais aliyekuwepo ni upande wa dini nyingine, na hapa mnapopachezea ni upande wa dini nyingine. Tafadhalini tunawaomba msituletee vita ya udini hapa. Tanzania yetu tunaipenda. Mama, popote ulipo, tunakuomba. Waheshimiwa mapolisi, huko mnakoelekea siku, haswa kwenye upande wa dini, mkitaka kudili na Gwajima, mudili naye kisheria, lakini kwenye mambo ya kumtukuza Mungu, kwenye swala la kumwabudu Mungu, naomba tuachie sisi wa Tanzania, kwa sababu Tanzania yetu haijawahi kukumbwa na kasumba ya udini. Lakini mnakoelekea ndiko tunakoenda. Yaani Wakristo wataamka, hawataweza kukubali kinachoendelea. Mwisho wa siku na wao wataanza kuvurugana na upande mwingine. Mwisho wa siku itaingia vita ya Uislamu na Ukristo. Hayo mambo kwetu Tanzania hatuyataki. Tunawaomba, tupo chini ya miguu yenu. Yaani tunawaomba tuhangaike kutafuta hela za watoto wetu kwenda shule, tutafute hela za ugali, tuje tuhangaike tena na swala hili. Jamani, kama hizo kampeni pigeni tu, ha? Lakini kwenye swala la kumwabudu Mungu naomba mtuachie. Tunawaomba mtufungulie hilo kanisa, kwa sababu imani ya mtu ipo miguuni mwa mtu. Jamani, jamani, unapoona moshi unafuka, basi ujue moto unakuja. Kwa hiyo tunaomba huo moto usije ukatokea kabisa. Kama moshi upo, naomba uzimwe, kwa sababu Tanzania yetu tunaipenda. Kama kanisa tunaomba waumini waachiliwe. Kama mnataka Gwajima, mudili na Gwajima kiserikali huko. Kama mnataka kufungia bunge, basi mfungie huko kibunge bunge. Lakini kwenye swala la kuabudu sio swala la kugusa. Hiyo ni swala lingine, na hiyo imani nyingine mnaenda kuigusa. Jamani, mnataka kutuletea balaa hapo. Vita vya kidini karibu vinainuka, ha? Msifurahie, msifurahie, watu wanapata maviewers sijui nini manini. Jamani, vita inakuja, ha? Tafadhalini, hiyo vita hatuitaki. Wengine tuna mashida, tuna mashida, Makato everywhere. Sasa kichochea leo vita, tutakimbilia wapi? Kongo vita, Sudani vita, Wapi tunaenda? Mama, Tunakuomba waambie watumishi wako mapolisi, huyo Gwajima wasiguse kwenye upande wa imani za watu, ili swala litakuwa ni baya kwa taifa. Mi ni hayo tu,